Nimekita kambi katika soko la Lubao ambalo linajulikana sana kwa uuzaji wa mbwa. Huyu hapa mmoja wa wauzaji wa mbwa anayejulikana kama Simon Simiyu ambaye anafafanua bei ya mbwa kwa upande wake.
Nauzanga umbwa hapa Lubao. Niko na umbwa kila aina, Shepherd, Chihuahua ile ya kienyeji. Alafu Shepherd ile inakuwa kwa elfu kama 20, 30 hapo. Chihuahua inacheza kama 15,000. Hii kienyeji nayo, kienyeji inakuwa shilingi 2,500, 2,500. Kike inakuwa shilingi 2,000, dume inakuwa 3,000, 4,000.
Nimefanikiwa pia kukutana na muuzaji mwingine wa mbwa ambaye anatujulisha aina ya mbwa wanaopatikana kwenye soko hili na bei yao kwa upande wake.
Kwa majina ni Moi Machengo, mfanyabiashara mkubwa wa umbwa hapa Lubao, na tunauza umbwa, lakini sasa hakuna wanunuzi kwa sababu kuna mambo ya shule. Umbwa ndogo inauzwa kwa shilingi 600, kaumbwa kadogo kabisa. Umbwa kubwa ndume inauzwa kwa 3,500 ama 2,500 mwisho, lakini kike inaweza patikana kwa shilingi 800, 1,200 unapata umbwa mzuri. Kuna umbwa za kike zile zenye ziko na manyoya kama za wasungu, watu wanaipenda sana. Hiyo ndio iko bei kali, 4,000, 5,000. Lakini zingine za kawaida zetu hizi za msituni na ile ya kuwinda tena iko bei juu ya shilingi 1,800 kama ni kike. Kama ni ndume inauzwa na 5,000.
Bwana Machengo ameweka wazi changamoto wanazokabiliana nazo, akitoa wito kwa serikali kuwajengea mahali pa kufanyia biashara yao.
Moto za umbwa ni mingi. Ukinunua hapa umbwa ukipeleka nyumbani ni ikimbie, watakwambia haijafika na kumbe imefika. Wafanyabiashara wengine si wazuri, umbwa ikirudi wanaenda kuuza kwingine. Sasa hata sisi tukinunua inaenda na pesa yetu. Ukienda kudai mwenye amekuuza kuuzia anakuambia hata haijafika nyumbani. Kitu yenye nataka tutengewe mahali pa kuuzia, kwa sababu umbwa hapa Lubao ndio soko inajulikana Kenya, na hakuna mahali imetengewa mahali pa kuuza.
Alikuwa na wito ufuatao kwa wananchi.
Kuambia watu wa nyumbani na watu wengine wote, biashara ya umbwa ni biashara kama hata ya ng'ombe. Kuna pesa, hata unaweza somesha mtoto mpaka uni. Naenda Matete, umbwa mzuri ya kuishi kwa boma, hata za kuwinda tunanuanga huko Matete na tunaleta hapa Lubao na soko ingine kama Nambaji. Ni kazi yenye nafanya, nasomesha watoto kuanzia mwaka 2000 na kuanzia mwaka 2007 kufikia sasa ni miaka kama 12.
Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Lubao FM kutoka soko la Lubao, kaunti ya Kakamega, mimi ni Christine Ayeko.